Hivi kwa haraka haraka kichwa chako huwa kinajenga taswira gani pale unaposikia neno Sumbawanga? Na je, unajua nini kuhusu Sumbawanga? Naam, karibu katika makala hii maalum ambayo inakuelezea historia ya Sumbawanga. Yamkini katika makala hii utajifunza na kuelewa nini maana Sumbawanga, historia ya Sumbawanga na mambo mengi zaidi yanayohusu Sumbawanga. Karibu. Kwanza kabisa kwenye neno Sumbawanga lilikuwa na maana ya tupa uchawi, na kwa mara ya kwanza lilianzishwa na mtawala mmoja wa zamani wa eneo hilo ambaye alikuwa anaitwa Mwenengalu. Sumbawanga ni makao makuu ya mkoa wa Rukwa uliopo nyanda za juu kusini magharibi mwa Tanzania. Mkoa huu unapatikana katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo, yani DRC, nchi ya Zambia, nchi ya Burundi pamoja na mikoa ya Tabora na Mbeya. Na una watu takribani milioni 1.5, na hii ni kwa mujibu wa sensa ambayo ilifanywa mwaka 2002. Mkoa huu ulianzishwa rasmi mwaka 1972. Mkoa huo una makabila mbalimbali, ila kabila kubwa na la asili ya huko ni Wafipa, ambao ndio asili ya jina Sumbawanga. Mji ulianzishwa mwaka 1803 chini ya chifu wa kwanza wa Ufipa ambaye alikuwa anaitwa Kapufi, ambaye alitawala miaka ya 1885. Chifu Kafupi wa kwanza alianza miliki yake ndani ya Ufipa yote, na makao makuu yalikuwa katika kijiji cha Kisumba, nje kidogo na mji wa Sumbawanga. Mke wake aliitwa Mwene wa Kulosi, ambaye alijaliwa kupata watoto watatu. Mtoto wa kwanza alikuwa wa kiume na wawili waliofuata walikuwa ni watoto wa kike, ambao ni Mwene Kiatu wa pili aliitwa Mwene Ngalu Chisi cha Afipi, ili lilikuwa ni jina lake la kitawala tu, na watatu aliitwa Mwene Mwati. Baada ya kifo cha Kafupi wa kwanza, miliki iliweza kuongozwa na mwanaye wa kwanza ambaye aliitwa Mwene Kiatu, ambaye alihamia katika kijiji cha Luiche, ambako kwa mila na desturi za kitawala, ukitawazwa kuwa chifu lazima uhamie na kwenda kuanzisha kijiji chako kama alivyofanya huyu Mwene Kiatu. Katika kipindi chake cha utawala katika eneo hilo la Ufipa, Chifu Mwene Kiatu hakujaliwa kupata watoto na alifariki dunia. Hivyo ikamruhusu miliki kuweza kutawaliwa na dada yake ambaye alifahamika kwa Mwene Ngalu, ambaye ndiye mwanzilishi wa jina Sumbawanga. Historia kuhusu Chifu Mwene Ngalu: alikuwa ni mtu mwenye upendo na kupenda uchafu wa aina yeyote ile, ukiwemo uchawi. Hivyo kabla ya kuingia katika kijiji cha Sumbawanga ambacho alikianzisha yeye, aliwataka wananchi ambao walikuwa wakimfuata watupe uchafu wote kwenye mto Luiche pamoja na uchawi, kisha waingie wakiwa wasafi katika kijiji hicho cha Sumbawanga. Kutokana na imani hiyo, watu walitupa uchawi wote na taka zote, kisha wakaingia katika kijiji hicho cha Sumbawanga wakiwa wasafi kabisa. Yule mtu ambaye alikiuka amri hiyo na kuvuka mto Luiche kutaka kuingia katika kijiji cha Sumbawanga huku akiwa mchafu, alikufa katika mto huo. Hapo ndipo ikawa asili ya neno Sumbawanga, na kijiji kikawa na watu wasafi. Hakukuwa na matatizo katika utawala wa Mwene Ngalu. Hakika alitokea kupendwa sana na kila mtu katika kijiji kile, kwa sababu ishara ya matatizo ndani ya Ufipa ilikuwa ni rahisi sana kutatuliwa na Chifu Mwene Ngalu. Chifu Mwene Ngalu alikuwa akiomba majibu na yanapatikana kwa haraka kabisa kutoka kwa mababu wa kale, na hiyo ilitokana na usafi ambao walikuwa nao watu wa Sumbawanga. Hata hivyo, Chifu Mwene Ngalu alijaliwa kupata watoto 7 ambao wote aliwazalia katika nyumba yake ya utawala iliyojengwa katika kipindi cha miaka miwili ya utawala wake, kuanzia mwaka 1918 hadi mwaka 1920 chini ya usimamizi wa mabruda wa dhehebu la Roman Catholic ambao walikuwa ni Wajerumani. Nyumba hiyo kwa sasa imebomoka na imebaki gofu peke yake, ambalo kwa nje kuna sehemu ya makaburi yanayotumika kuzika kizazi cha utawala huo. Na jambo la ajabu katika gofu hilo, wapo nyuki waliojenga kwenye mapango na wapo kwa muda mrefu tangu kipindi cha uhai wa baadhi ya watawala wa kizazi hicho. Mtoto wa Mwene Ngalu ni Maria Wangao, Joseph Kapufi Wangao, Tadeo Wangao, Teresia Wangao, Jacob Wangao, Victoria Wangao na Anthony Wangao, ambao baada ya kifo cha mama yao, mtoto wa kwanza yani Joseph Ngao alitawazwa rasmi kuwa chifu wa kizazi hicho na kupewa jina la Joseph Ngao Kapufi wa pili. Chifu huyo naye alijaliwa kupata watoto wanne ambao walikuwa ni Oranda Joseph, Adolf Joseph, Veneranda Joseph, Yuvita Joseph. Na alipofariki dunia, nduguye ambaye alikuwa ni mdogo wake wa mwisho Anthony Wangao alitawazwa rasmi mwaka 1989 na kuwa chifu wa Ufipa na kupewa jina la Kapufi wa tatu. Kapufi huyo wa tatu, yani Anthony Wangao, alitawala Ufipa tangu mwaka 1989 Hadi Disemba 6 mwaka jana alipofariki dunia na kuzikwa katika eneo la makaburi ya kizazi hicho cha utawala huo karibu na jengo la Mwenengalu ambalo kwa hivi sasa limebaki gofu tu. Katika kipindi cha utawala wake, Chifu Kapufi watatu alijaliwa kupata watoto watatu, ambako mke wake alijaliwa kupata mtoto mmoja wa kike aliyeitwa Ntalu, na mke mdogo alijaliwa kupata watoto wawili wa kiume ambaye alikuwa ni Oscar pamoja na Apolinari. Hata hivyo, baada ya kifo cha Kapufi watatu, hivi sasa ukoo huo wa kichifu uko kwenye mchakato wa kutafuta mrisi wa kiti hicho. Na msemaji wa familia ya Kapufi, yani Adolf Joseph mwenye umri wa miaka 61, ambaye ni mtoto wa Chifu Joseph Wangao wa pili, anasema jinsi ya kupata mrisi huyo ni kwa njia ya kushirikisha wazee wa mji huo, yani wazee wa zamani, ambao kwa imani yao bado wanaamini wazee hao bado wanawasikia. Kushirikisha wazee wa mji huo, yani wazee wa zamani na wazee wa sasa ambao wako hai mpaka sasa, kwa pamoja na wale wa vijijini na hawa ambao wako sasa, kwa pamoja waweze kushirikiana kuweza kuteua majina kadhaa kwa ajili ya kuchagua kupata mtu ambaye anastahili. Anasema jina la mrisi likipatikana, sherehe ya kumsimika kuwa chifu ya kabila hiyo huanza kufanyiwa maandalizi mapema sana, na kwa kawaida hufanywa nje ya mji wa kutengeneza sehemu maalum ya kumpitisha ambayo wao huita mzingo. Pia kuvuka mto Luiche kwa imani kuwa moja kati ya hatua ya kudhihirisha kiwango cha usafi wake kabla ya chifu mtarajiwa ni kutawazwa. Baada ya sehemu hiyo kukamilika, kutengenezwa chifu mtarajiwa hupitishwa kwa nyuma na kuingia kwenye mzingo huo huku akipuliza filimbi tatu. Ya kwanza ikikataa kulia hupewa filimbi ya pili, nayo ikigoma kulia hupewa filimbi ya tatu, ambayo nako ikigoma dalili kuwa mtu huyo hafai kuwa chifu, hivyo huanguliwa na kutafutwa mtu mwingine ambaye ataweza kulisi kiti hicho. Adolf anasema ikiwa filimbi moja au mbili zikilia na moja ikagoma, watampa utawala wa muda huku akijiandaa kumtafuta chifu mwingine, kwa imani kuwa filimbi zote ni lazima zilie kwa sababu ya ishara ya sifa njema ya utawala wa kiongozi huyo ambaye anapaswa kupewa mamlaka. Wakati wa mchakato huo ukiendelea kumpata mrisi wa kiti hicho, mavazi ya Chifu Kapufi watatu, yani Anthony Wangao, amepewa Vincent Kafumu ambaye ni mjukuu wa Chifu Mwenengalu kwa kuzaliwa kwake, wa kwanza aliyeitwa Malia Wangao. Pamoja na hayo yote, pia enzi za utawala wa viongozi hao walitumia silaha mbalimbali ambazo leo baadhi yake zimehifadhiwa ili mtawala atakayekuja akabidhiwe kwa ajili ya kudumisha mila na desturi za kabila hilo. Zana hizo ni upinde, wao wanaita ulapwa, mshale ambao wao wanaita ncheto, fimbo wao wanaita wasi, mkuki ambao wao wanaita ilawa, chombo cha kubebea mshale ambao wao wanaita utonto wa ncheto. Silaha nyingine ni shanga ambayo wao wanaita nkasi, ambazo zilikuwa zinavaliwa mikononi pamoja na shingoni kwa chifu, kiti cha miguu mitatu ambacho pia wao wanaita kisumbi, na vazi la kujifunga kiunoni na mabegani ambao wao wanaita seketa, na vazi hilo husukwa kwa pamba. Anasema mabadiliko ya dunia pamoja na teknolojia na mapinduzi ya kilimo kwa kiasi kikubwa yamebadilisha mtazamo na fikra za wakazi wa Sumbawanga, ambako mwingiliano wa watu ulipoanza, imani ya uchawi pamoja na ushirikina zikapungua na watu wakaingia katika shughuli zao za uzalishaji mali, ingawa baadhi yao wanaendelea na ushirikina kama zilivyo sehemu nyingine nchini. Mabadiliko hayo pia yalipunguza nguvu ya kuabudu mizimu iliyokuwepo hapo awali, kwa kuwa misitu mingi ilifyekwa kwa ajili ya shughuli za kilimo, ufugaji. Hivyo imani ya kuwepo kwa mizimu iliweza kuondoka kwa asilimia kubwa sana, na watu wengi wakabaki kuabudu katika nyumba za ibada kufuatana na imani yao. Adolf alisema ya kwamba hata hivyo kuna sehemu au vijiji vyenye kuendelea kuamini mizimu na ushirikina kama vile kijiji cha Chipu kilichopo kilomita 30 kutoka Sumbawanga mjini na vijiji vya Milanzi na Karambo ambavyo bado imani ya uchawi na vitendo vya kishirikina vinaendelea kwa baadhi ya wakazi wake. Kwa kijiji cha Milanzi, baadhi ya watu wake hutumia mapango yaliyo katika mlima uitwao Itwelele kwa kufanya matambiko na mambo mengine ya kishirikina, kwa imani ya kuwa mizimu iliyopo huko inaweza kuwasaidia katika kutekeleza mahitaji yao na kumzuru mtu au watu waliotenda makosa na kuyakana. Adolf anasema hivyo sio tatizo kubwa, kwa sababu hakuna mtu anayemzuru mgeni anayeingia katika mkoa huo na kufanya shughuli zake kama vile biashara, kilimo au shughuli nyingine hapo au shughuli nyingine, ila kwa wale ambao hawajafika Sumbawanga hudhani kuwa huo ni uchawi au ushirikina tu, zana ambayo si kweli kabisa, na maendeleo yanapatikana sana sana huko Sumbawanga. Adolf anamalizia kwa kuwakaribisha sana Sumbawanga makabila yote. Yeye pia hadi sasa yupo Sumbawanga. Na hiyo ni makala fupi ambayo ilikuwa inakuelezea kwa uchache sana kuhusu Sumbawanga.
Kitu gani umejifunza kuhusu Sumbawanga? Naam, karibu, na zipo makala nyingi sana ambazo zitakuwa zinakuelezea historia mbalimbali. Basi nikusii tu usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata mafunzo tofauti tofauti ambayo yanakujia kila siku. Karibu. Jina langu